Ngihanya mwitiko kiyane tohila. Mwitiko mwitiko nomwe nomwe. Nahuli ntotandane nasige nomwe. Ese muntu anawala banku yanje ng'ora. Niwihenga ipanda wendiye mujini. Wihenga noyo nalesino chuchu yonyeki mujini. Uri munyankhongane ngakujanga nomiya habe. Oh. Oh. Chinjwana nyang'ele. Achinjwana nyang'ele sitawani we. Anda singiyo na nyampanda. Anyampanda wina vikhani ocha vihina sita. Nahini masesa ninongo. Noteseka nije nafanya mbuyane. Are nona hanyano. Ojuna mwihano ambulane nyakulela mwambuli. Ipaka tungeni mwugune ufanya johangano mana munginyoyo. Ayo. Oh, yefenja mwera musiko apa. Murenda wole sa mio miyewe. Oh. Oh, khombiani no chuchu. Yurara no khombi shewi janu khombiani munjina fe chuchu nganya yo khani. Oh yo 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 yo. Oh yo yo yo. Oh, oh, oh. Oh yo yo yo. Ah. Anya mboyane okhombi rutanda wewo. Oro khombi rutanda kuteseka kuteseka. Oh.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Ase kwema?
Ulihowa.
Ase, nimemkuta Ayubu.
Mwenyake.
Nimemkuta Ayubu.
Mare gasani shubu hanya anga tuni Ayubu shuba sa Ayubu ano mujini. Gagu hanya ule jondi kusu wewe. Ugu hanya nduni.
Nimemkuta Ayubu.
Kisasa. Kisasa. Unana ba mana jira mboyera muganyi sho ya fa jori kuna kwa kuna rakaya kamwe. Yumurakaye. Arenjo kuna muntu kuno we.
Ha?
Arenjo kuna muntu kuno.
Ukaja ngofya mbuyani ari.
Yo.
Oh.
Ase, vipi ase?
Njo ndio karaka kana wa.
Wema.
Oh.
Kwema bwana, vipi?
Ah, mzima?
Ase, mzima wa afya bwana.
Ah, tupo bwana.
Ase, nashukuru sana.
Eh.
Vipi, nimemkuta Joshua?
Joshua sijui ameenda mjini.
Tangu lini?
Huga sanshi wanya Joshua, Joshua ndio muntu kiyo khona Joshua.
Siku nyingi amemwacha mzee hapa anateseka mzee wa watu.
Oh.
Kwa hiyo ulikuwa unamsaidia kupika nini?
Ndio.
Oh.
Ase, pole sana mzee.
Ah.
Ni kitu gani ambacho kinamsumbua mzee?
Oh.
Nasema sijui anaumwa sijui.
Hebu muulize kitu gani hasa ambacho kinamsibu.
Ari bamuligiri antoni kuko.
Mwenye Twende baba.
Aha. Oh, nagura malwigo jo baba wangu afana ndiyo munyampa malwigo baba baba. Urunga no muligiri ya huyo ndiyo muganga ambano ntukijwanga kwa nayo fa.
Anasemaje?
Nasema magoti yanauma.
Aha.
Sema sijui wewe ndio mganga au.
Mimi sio mganga, ila nilikuwa namtafuta Joshua, ni rafiki yangu. Sasa nikamkuta mzee sijui anahangaika, sijui anaimba, sijaelewa, na kama vile anaumwa, yani ananung'unika.
Eh.
Hebu muulize, kwani watoto wake tangu lini hawapo?
Ah, toka siku nyingi sana.
Eh.
Aise, kwa hiyo hujaenda kumtafutia hata dawa hata chochote kidogo?
Hanya
Na mpango wa kwenda kumtafutia dawa hata kidogo.
hanya bole.
Nyamba.
Ah.
Wanyao.
Ah.
Kweta ole warumiena.
Oh. Nunjo rumia mafuli yange afa ngoja giliganga na ya mafuli afa jo jo rinto nendelewa. Mafuli no na hilawa ngafa.
Anasemaje?
Wanyao ujotumia sijui misupu, sijui mihuri.
Anasemaje?
Oh.
Kuna dawa fulani hivi ya kuchemsha ya kienyeji, lakini anakuja kuposa posa hivi na maji ya kuchemsha na kanda kanda hivi.
Ay ay ay.
Aise.
Oh.
Kwa hiyo ni miguu tu ambayo inamsumbua au kuna kingine pia ambacho kinamsibu?
Ah.
Sema nyamba.
Oh. Unene ka sono sho malua yonge ya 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 ni kana da so ka ya rina ndiye ni fango na wa ngafa. Ni wihenga malune mego wa mego na khonda ngangiye wa.
Maguru hona ba maruguru hona ba. Wanya magoti na miguu inamuumauma.
Aise, fanya hivi. Kwa hiyo Joshua ndio maana hapatikani kwenye simu.
Ngoja nifanye hivi.
Ehe.
Tafutie dawa. Dawa inasaidia, dawa mitishamba inasaidia sana. Siwezi nikasema haisaidii. Mitishamba ni ya muhimu sana.
Ndio.
Lakini kama ametumia na bado miguu inamuuma na bado anasemea kuna kipo ambacho kinamsumbua, basi tumtafutie dawa.
Ndio. Ndio.
Kama sio kesho, hebu atumie leo. Kama sio kesho, tumpeleke wapi? Hospitalini.
Oh.
Kesho tujiandae, maana sasa hivi tumefika na magari.
Oh.
Kesho tufanye mpango wa kumpeleka mzee hospitalini. Hebu nenda kamtafutie dawa ya kienyeji kwanza, hii mitishamba aitumie, alafu kesho tutaona atamkaje.
Ndio. Mhm.
Kama itakuwa afadhali, itakuwa ni rahisi ya kumpeleka hospitalini tu ili akatibiwe. Hebu mfanyie chakula chako alafu tu tuondoke na ukamtafutie dawa.
Sawa.
Hebu fanya pasta basi ya haraka.
Unyampa.
Aha.
Anya uwo.
Ah.
Kage dogo.
Aha.
Oja roho sikitare. Koja kakukofenjeta wanage nyeji kidogo kone hali kendelea.
Aha.
Ewa joko roho sikitare ne wona hali sinji jawicha.
Ukarungere muntu na mihona yema biafa. Unga muntu mukwalile muntu ke chonti tinani mukandani ya vijana hapa.
Anasemaje?
Sema huyu tajiri, we tajiri au
Eh.
Mimi sio tajiri, mwambie mimi sio tajiri.
Chusa yutu yanga chiyanga mwangoto anga mwanyanyu chuchunga na mukhori yanga.
Anasemaje?
Chuna ndani mumanya ha. Runge mwaso nyaje kuhanya bule.
wanya. Amesema hivi, hii sauti ya Mwangodo au ya nani? We baba yako Mwangodo au
Yani yuga sana muyenga sauti yanga mwangoto. Mwangoto angiwa mwaso yako chun.
Mimi sio Mwangodo, mimi naitwa Joshua. Mimi mzee wangu mimi naitwa Joshua.
huyu mzee wake amesema anaitwa Joshua.
Aha.
Mimi naitwa
Aha.
Yeah.
Joshua, mimi naitwa Joshua.
Eh, natwako numwifano livo mwaso yako unano mwangoto. Nila uyu mwaso lwinona.
Ah, hebu tufanye hivi.
Ajana moleya.
Ndio.
Ajana moleya mutugonge kare jajo njolawa.
Ngoja nimwone nani jirani yako mara moja pale.
Ndio.
Alafu we hebu hangaika na chakula, usije kaunguza chakula.
Ndio.
Alafu tuone namna ya kumpeleka nani.
Haya, hamna shida.
Basi hebu fanya mpango. Ngoja ninakuja sasa hivi.
Urunge lile ja wakasaka fyamba ule.
Kana ndaka renda jaka konde ingolungwira kane gone.
Oh. Aha. Ale wa unishuja kalambuja ngangano ali nakujo legiwiwa.
Ale kuthechija kane ka konde ya ha.
Ale legawa.
Ale ale.
Unakonsemehya ocho ngebe ndiye mijini. Na uliye mwenye lugia ha.
Wona kaule wangu.
O isemehya wangu no mpefa kono molongo wa. Matunda no kujalia matwange no wenye cho kunyokendelea kunjosonge. No kuranda yalega hukuranda ule menya nyende wa wanjo. No kuranda ule kuluga ulega. Awa, cho fenjamo kikongo hiswa, fenjamo kikongo hiswa. Are nene. Oh. Mahangaiko wa. Ay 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 ay. Oh.
Wangu wa Tanzania, najua wengi tumekulia vijijini, tuna wazazi wetu vijijini. Kwa nini tumewasahau wazazi wetu vijijini? Hebu tukumbuke, walitulea, tukakua, tukawa tunayatafuta maisha. Na leo hii wazee wetu wanateseka, wengine vijijini hawana wazazi, ni kama vile hawajazaa. Ili tupate baraka kwa Mwenyezi Mungu, basi tuwakumbuke wazazi wetu walioko vijijini. Hapo ndipo tutafanikiwa. Asanteni sana kwa ujumbe wetu mzuri.